Jengo Salimu Mtango yeye anacheza na Latif. Ni pambano la aina yake, lakini pia Salim Mtango yeye anatoka red corner. Ni knockout ya mama, bado fight zinaendelea, akitoka Salimu Mtango na mpinzani wake, basi yeye anayefuata ni Asemar Velem dhidi ya Frenki Shagembe. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Juma Choki. Tupo mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kukuletea tathmini na uchambuzi wa kinachoendelea ulingoni, lakini pia unatupata mubashara kupitia Wasafi TV pamoja na TBC popote pale ulipo duniani.
Nice.
Naam, Salimu Mtango ni muda mrefu watu hawajamuona. Mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa tatu kama sikosei, ndani ya mwaka huu pale Warehouse.
Ya, kabisa. Ya.
Namna ambavyo anacheza, je, kuna kitu umekiona cha tofauti? Japokuwa ni mapema sana katika fight hii, maana ndo raundi ya kwanza.
Ya. Raundi ya kwanza lakini namuona huyu mpinzani wake pia ameingia na spidi kubwa kali, anaonekana ni boxer ni mzuri pia ana tekniki nzuri pia. Tutaona ngumi nzuri leo siku ya leo hii, kwa sababu ni raundi ya kwanza, ni raundi ya kupasha misuli moto. Ngoja tuone kitu gani kitachotokea raundi ya pili. Nasema nice, naona jabu nzuri, nice combination.
Lakini vipi kuhusiana na body Choki, nilikuwa nakwambia kuhusiana na body body la Mtango, unalionaje kama ameongezeka kilo, amenenepa
Yeah. Ya, body Mtango bodi lake ndo siku zote inakopo ndo vile vile ukivyomuona unamwona kama ana minyama uzembe, lakini ndo iko very strong pale. Kwa hiyo ngoja tuone leo itatokea kitu gani kwamba na pia hatujamuona muda mrefu katika maisha ya ulingoni. Leo ngoja tuone atatuletea kitu gani Salimu Mtango aka wanamwita Messi wa ngumi kutoka Tanga pale Makolola.
na amecheza mapambano 25, ameshinda mapambano 20, 12 ameshinda kwa KO, amepoteza manne, mawili amepoteza kwa KO na ametoka sare pambano moja, na anacheza light na ana nyota 2.5.
Yeah. Nice.
Ni bondia mpinzani wa Salimu Mtango anaitwa Aziz Latifu, umeelewa vizuri eh?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapa nilikuwa namzungumzia Messi kwa maana kwamba ni bondia namba 123 duniani kati ya mabondia 2477.
Yeah. Yeah.
Tanzania ni bondia namba 2 kati ya mabondia 113. Wamecheza jumla ya raundi 138 kwa upande wa professional boxing.
Yeah.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Yeah.
Aziz Latifu anamface Messi kwa muda mrefu, kwa hiyo watu wanataka kuona yaliyomo yamo au wamebakia Messi Messi.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa nasema namuona huu Aziz Latif anapiga jabu nzuri, ana jabu snap nzuri na mbona anapiga combination nzuri pale, ni kwamba ni bondia mzuri, ni boxer mzuri, kwamba leo tutaona ngumi nzuri siku ya leo hapa.
Naam, mwenzangu anaitwa Juma Choki, mimi naitwa Somba, lakini pia tupo na Hamis Juma Isa, tunashuhudia burudani ya mchezo wa masumbwi.
Yeah. Aziz Latif anapiga combination nzuri pale, lakini naona nice combination. Yeah. Naona mchezo umekuwa wa akili sana, wa mbinu nyingi pia. Hii nice 1-2 kutoka kwa Aziz Latif. Nice, tunaona Messi wa ngumi anawazidi kumsoma mpinzani wake jinsi anyangamue wapi aweze kupita njia ya kupita aweze naye kupata counter. Nice 1-2. Huyu Aziz Latif anaonekana ni boxer arotimia kwamba sio boxer. Nice one, nice right.
Yes.
Na Salimu Mtango ana nice right.
Amekubali panchi.
Amekubali punch pale. Aziz Latif anazidi kumweka kwenye engo, Salim Mtango amezidi kung'ang'ania kwenye kamba pale. Nice amekati. Aziz Latif amemkatia ringi, amemkatia ringi. Nice jab kwa Aziz Latifu. Mechi inazidi kwenda kuwa nzuri kwa siku ya leo hapa.
Ja, kuna uppercut moja, uppercut right Imempunyua, tuseme imempunyua, lakini ingejaa tungesema mengine kutoka kwa Latif kuelekea kwa Salim Mtango.
Yeah. Pia nimependa utulivu wa Salimu Mtango kwamba anatulia jinsi kwamba hawezi kumuona naye atapata njia gani ya kuweza kutupa mbili tatu kwa Azizi Latif. Mchezo mzuri siku ya leo. Au unasemaje, Somba? Nice jab.
Messi ananistaajabisha. Kuna baadhi ya ngumi anakubali kama sio yeye.
Nice combination. Yeah, ni kweli.
Imekuwaje hii
Yeah. Nice right hand kwa Salimu Mtango. Yes. Yeah, tunaona nice combination. Game imekuwa ya kupigana. Piga ni kupige, yani kwamba wote wanatumia counter. Kwa yoyote inaweza kukutana na ngumi naye kwenye atakutana na ngumi kwenye njia na chochote kinachoweza kutokea siku ya leo. Nice jab. Nice jab. Nice jab. Nice. Oh. Pound.
kutamatisha hii fight? Lakini nimekwambia kuna namna binadamu Choki, ukikaa muda mrefu kitu usipokifanya itaonekana kwamba Choki alikuwa yupo tu afanye.
Yeah.
Umeona?
Labda nice right hand kwa Salimu Mtango, nice tena right hand kwa Salimu Mtango. Nice jab. Wamekuwa wote wanatumia counter, yani kwamba yoyote anaweza kukutana na ngumi kali kwenye njia na akaweza kupata knockdown kwa jinsi ninavyoona mchezo wao mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah. Lakini Mtango anaona kama mtoto anataka kumzoea hivi, ameamua serious.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Lakini nimependa utulivu wote kwa maboksa wote wawili wanaangalia wapi waweze kupata nafasi. Nice left kick kwa Salimu Mtango. Nice jab, nice.
Na kuna jambo libidi nikuulize Choki, lakini halihusiani na pambano hili.
Yeah. Nice. Yeah.
Hili jambo halihusiani na pambano hili, libidi nikuulize kuhusiana na kiwango cha Ibra
Ibrahim Mafia.
Mafia ya katika fight ya leo.
Yeah.
Umeona
Hey, nice left hook kwa nice tena left hook.
bado hujanijibu Juma Choki. Nilikuuliza kuhusiana na fight ya Ibrahim Mafia, japokuwa sio fight hii, lakini kuna kitu nataka nifahamu kwa niaba ya watazamaji pia.
Yeah. Nice right hand. Hey, nashindwa kukujibu kwa sababu unaangalia ili pambano, unaona pambano la aina yake, yani ndio maana swali lako nashindwa kukujibu ndugu yangu Somba, lakini sorry, hebu niulize tena alafu niweze kukujibu kwa haraka.
Nilikuwa nataka maoni yako kuhusiana na performance ama kiwango ambacho amekionyesha Ibrahim Mafia alivyokuwa akicheza na Lusizo Mazana kutoka Afrika Kusini.
Oh, Ibrahim Mafia kaonesha kiwango ni kile kile tu kwa siku zote tulivyomzoea Ibrahim Mafia anavyo performance katika kiwango chake, lakini kikubwa zaidi hawezi kuongezewa maarifa zaidi, kwa sababu sasa hivi kashaanza kuingia kwenye kuwa champion sasa. Sasa hivi kashakuwa professional boxing hiyo Ibrahim Mafia sasa hivi kashautetea mkanda wake wa WBC, sasa hivi hii ni mara ya tatu nahisi, si ndio? Kwa sasa hivi kashaingia katika vile vigezo vya kuwa professional box, kwa hiyo anabidi apate ukufunzi wa kutosha na pia walimu waongezeke, wazidi kumpa kila alichokuwa nacho, au aidha aweze kutembea kunyang'anyua huku na huku na huku, kila walimu atembee tembea aweze kupata mabadiliko mazuri kwenye career yake ya box. Lakini kama akifocus sana na ile style, na vile vile kuendelea kwa kiwango kile kile kila sisi tulichomzoea, itakuwa ni ngumu sana kwake, kwa sababu huko mbele kuna vikwazo vizito zaidi kuliko hapa alipoanzia.
Kuna baadhi ya ngumi anarusha lakini anapiga hewa. Umekiona hicho kitu?
Yeah, iko kitu nimekiona.
Na nini mwarobaini wake? Dawa yake ni nini?
Mwarobaini dawa yake hapo inabidi sasa kwenye kona, nice jab jab kwa Azizi.
Yes, Latif Aziz amekutana na double jab kutoka kwa Mtango.
Yeah. Azizi Latif ana jab nzuri sana, ana jab snap nzuri na yenye nguvu pia yenye uzito wa hali ya juu. Kwa hiyo Salim Mtango anabidi aweze kuangalia ule mtego wa ile jabu ya Aziz Latif, lakini nimependa utulivu wa Salim Mtango mpaka kwenye raundi hii sasa ya nne.
Naam, raundi ya nne, tupo mbashara kupitia Wasafi TV pamoja na TBC popote pale ulipo na Mafia Online TV. Tunakuonyesha mapambano haya yote tangu la kwanza ilivyoanza hivi sasa mpaka la baadaye ambavyo litakavyokuwa linakuja. Juma Choki, zungumza na Watanzania, zungumza nao kuambia kwamba kitu gani ambacho mtu ajaje hapa katika ukumbi wa Warehouse basi amekikosa.
Yeah. La, ni vitu vingi tu vya kujivunia kwa sababu leo tumekutana na watu mbalimbali kama tulivyoona, tumetembelewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim. Pia tumetembelewa na viongozi mbalimbali wa hapa nchini kwetu. Nice jab jab 1 2. Na pia tumetembelewa na viongozi wetu mbalimbali wa hapa nchini Tanzania. Pia tunashukuru. Nice left hook kwa Azizi Latif.
Na tazama footwork ya Aziz Latifu inakupa tathmini gani?
Inanipa tathmini kwamba ni boxer ambaye anajiandaa pia anajitafuta pia mwenye malengo yake binafsi, kwamba hatuwezi kuyajua malengo yake, lakini tunamwona ni mtu kwamba kweli ni huyu ni bondia aloletwa hapa.
Naam, maneno hayo ya Juma Choki kuhusiana na kiwango cha mabondia wote wawili,
Nice body punch kwa Azizi Latif. Nimegundua kitu kimoja kwa mpaka sasa hivi raundi iliyofika, sijajua bado anamsoma, lakini namuona Salim Mtango bado amekuwa muda mwingi sana, amekuwa mtu wa kusikilizia na kusikilizia Azizi Latifu aanze mashambulizi na yeye aweze kuanza kutupa makonde yake. Sasa sijajua anatengeneza namna gani au ana mbinu gani mbadala iweze kuja kiupande wake.
lakini
Nice left hook. Oh.
shida ipo kwenye target.
Okay. Time.
Aziz Latifu wakawa wanajua kabisa hapa tutapata manufaa, mwisho wa siku hamna kitu.
Yeah.
Sasa kama upepo unarudi kwa Messi wa ngumi.
Yeah, Messi wa ngumi ameanza kufunguka kwa raundi hii. Naona ameenda kufunguka pia, ameweza kuona wapi sasa aweze kupita, aweze naye kushambulia, naye aweze kupata mashambulizi mazuri kiupande wake.
Naam, Choki, mimi nataka tuangalie ngumi walau kwa raundi hii. Hebu tukae tutazame kile ambacho kinachoendelea kwa dakika mbili tu.
Kwa dakika mbili.
Hebu tuangalie.
Sasa tutakuwa
Umeona Latifu? Yaani kama maji yamezidi unga, ndio lengo langu nakwambia.
kwa Latifu unasema maji yamezidi unga. Kwa hiyo hebu nieleweshe vizuri Kiswahili fasaha, maana hata mtu anakusikiliza sasa hivi au Watanzania watuangalia waweze kujua maji yamezidi unga kivipi.
Alivyoanza tofauti na sasa.
Okay.
Yaani alianza akiwa katika tempa ya juu, sasa hivi imeshuka.
Yeah. Anashuka. Yeah. Okay, hapo nimekuelewa bro Som. Lakini pia nimependa utulivu wa Salimu Mtango mpaka raundi hii, na mashabiki kama unavyowasikia wanazidi kumpa morali Salimu Mtango, Messi wa ngumi kutoka Tanga, Tanzania, Makorola.
Watu wanampa moyo kwa sababu watu wanasema wa nyumbani utumwa.
Nice 1-2 kwa Aziz Latif.
Juma Choki,
Yeah.
umemwona Ali Bakari championi anasimamia sheria za boxing pale kwenye ring kwamba watu wapigane vizuri kwa kufuata sheria.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah. Nice left hook kwa Salimu Mtango.
Yeah.
Somba, jitahidi jitahidi basi kuzingua mwanangu, kaze kaze basi, twende twende basi, mdogo mdogo.
Mwisho wa raundi ya tano.
Na Messi wa ngumi akiwakilisha Mafia Boxing Promotion na akicheza na Aziz Latif. Lakini pia nikwambie tu Aziz Latif anatoka nchini Nigeria, amecheza mapambano 8 akishinda 7 na draw 1, ana nyota 2, ni bondia namba 243 kati ya mabondia 1899 duniani kwa Nigeria.
Nice right kwa Salimu Mtango.
Yes.
Nice tena right kwa left hook kwa Salimu Mtango.
Naam, nilikuwa sikumalizia kwa Nigeria ni bondia namba 3 kati ya mabondia 13 na pambano lake hili la lightweight ni la raundi 8 dhidi ya Salimu Mtango.
Nice. Nice body punch.
Mwenzangu anaitwa Juma Choki, lakini pia mwenzangu mwingine anaitwa Hamis Juma Isa ambaye pia nipo naye katika meza ya uchambuzi mwanzo mpaka mwisho.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa bro Somba. Yeah. Kabisa tunaona naona utulivu umezidi kutawala kwa upande wa Salimu Mtango. The nice body punch kwa Salimu Mtango. Naona bado weka tuweke. Azizi Latif kidogo amepunguza spidi yake kama raundi aloanza za mara kwanza na mpaka raundi hii sasa imekuwa kidogo kuna utofauti.
Naam. Ndio.
Amekuwa anacheza kwa kutembea na kukaba engo.
Naam, yes, Messi kuna kitu anakitafuta na anataka kukamilisha biashara mapema.
Ya, kabisa kabisa, anatumia left hook na right hook, lakini left hook inakuwa hazina macho kwa Salim Mtango. Kama akitulia akiweza kupiga target na ataweza kupata chochote, ataweza kupata hata knockdown, itakuwa kidogo inamweka vizuri kwa upande wake na kuweza kujipa confidence kubwa katika hizi raundi zilizobaki.
Naam, Juma Choki huyo akitupa tathmini ya kile ambacho kinachoendelea. Ni pambano la raundi 8 baina ya Salimu Mtango dhidi ya Aziz Latif kutoka Nigeria. Ni bondia namba 3 kati ya mabondia 13. Pambano lake la kwanza lilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 10 2023 na ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 27 Oktoba 2023 katika uwanja wa taifa wa Lagos. Kwa hiyo ni mtoto wa mjini kabisa huyu, anacheza na mtoto wa Tanga, Tanga yote yake.
Raundi ya sita imeisha na sasa tunaelekea kwenye raundi ya saba. Raundi ya sita imemalizika, tunaelekea
Raundi moja kama ikiweza kutamatika hii basi tutakuwa pambano la raundi 8 tutakuwa tumelimaliza. Juma Choki.
Na nice. Naona wameanza kwa weka tuweke kwa mabondia wote wawili.
Naam. Wote wanacheza kwa kuingia ndani Juma.
Ya. Kila mtu anatupa makonde kwa mwenzake kama unavyoona hivyo.
Yeah.
Kila mtu wanapishana kupigana makonde.
Yeah.
Nice.
Wote wanacheza mchezo unaofanana
Nice body punch. Nice right hand kwa Aziz Latif. Nice. Aziz Latif kamweka kwenye kamba Salimu Mtango.
kwenye kamba.
Salimu Mtango bado anaambaa ambao kwenye kamba kule.
Na kuna changamoto, akisogezwa kwenye kamba kutoka inakuwa changamoto kama ulio hata katika raundi za mwanzoni alikuwa alimweka kwenye kamba pale pale akawa ameshindwa kutoka.
Yeah. Kwa sababu kamkatia ringi, anamkatia ringi. Nice left hand, nice combination.
Aziz Latifu
Bwana, umemwona Messi hapa na hapa anakwepa, hapa na hapa anakwepa.
ya kabisa kabisa. Hiyo Salimu Mtango ni sifa zake kubwa kwamba ana uwezo mkubwa wa kukwepa. Salimu Mtango ana uwezo mkubwa wa kukwepa na kuona na kukwepa kwa kutumia macho pia. Nice uppercut left hook kwa Salimu Mtango.
Bwana, watu bado wapo ukumbini.
Yeah.
Yaani watu kama ulivyosema wewe hawaishi mpaka iishe.
Nice one two. Mabok.
Imesalia dakika na sekunde kadhaa iweze kutamatika kwa raundi hii. Hamisi Mpemba, nilikuwa namaanisha Aziz Latif kutoka Nigeria dhidi ya Salim Mtango kutoka Mafia Boxing Promotion. Ukitazama namna ambavyo anacheza kuna asha tofauti, kwa sababu nilimuuliza Choki akaniambia nataka pia kupata tathmini yako wewe, kuna tofauti Hamisi kwa namna ambavyo anacheza Mtango uliomuona nyakati za nyuma ukilinganisha na huyu?
Nice.
Of course, ukitazama namna ambavyo amekuwa akifanya attacking ama akishambulia Salim Mtango, Messi wa Tanga, energy ipo ya kutosha of course, na hii ni kutokana na maandalizi ambayo ameyafanya Salim, lakini pia ukimtazama bondia huyu ambaye anacheza naye bado ameonekana kuweza kuhimili kile ambacho amekifanyia mazoezi.
Mwisho wa mpambano.
Mwisho Mohamed Daro yametoa 77 kwa 75. Zakaria Moseba ametoa 78 kwa 74. Kwa mantiki hii, ladies and gentlemen, the winners, majority decision, the winners is from Red Corner, Saleh Mtango.